Naam, timu ya Chapesa Media tupo na Meja, Nabii Meja mwenyewe anamuita hivyo. Nabii Meja, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Mzima kabisa.
Fresh kabisa.
Mambo mengine.
Mungu anasaidia.
Pole kwa matokeo. Mechi mbili mfululizo umepoteza alama 6.
Nishapoa kwa sababu ndio football. Football kuna wakati unatakiwa ushinde, utoe suluhu na ufungwe. Hayo ndio matokeo ya mpira.
Tunaona Young Africans baada ya kufungwa, mashabiki mmekuwa mnalialia sana kuhusiana na klabu yenu. Pia mnamlilia mwalimu Miguel Gamondi.
Hapana, mimi siko miongoni mwao na nina mpango wa kufungua chuo cha kuwafundisha watu namna ya kushabikia mpira na kuzungumza mpira, kwa sababu hizi ni professional, umeelewa? Sababu hapa tulipofikia unaona makocha wote ambao wameondoka hapa kwenye ardhi yetu, sababu kubwa ni sisi mashabiki, umeelewa? Yaani kelele zetu zinasababisha viongozi waishi na maneno yetu alafu wafukuze makocha. Kwa hiyo mimi binafsi siko katika mlengo wa kusema eti kwamba kocha afukuzwe, kwa sababu tatizo na changamoto za kocha bado sijaziona mpaka sasa hivi. Labda kama kuna mtu ana sababu za msingi za kusema kwamba Miguel Gamondi kwamba ana changamoto fulani atoke, lakini kwa sababu ninazozisikia kwamba si mbona mpangi fulani mpangi fulani, sidhani kama zina mashiko sana.
Nasikia anagawa sana wachezaji makundi pamoja na ustuhuma kuhusiana na Kibwana Shomari kumweka sabu.
Amegawa makundi lini? Mbona sisi tumemfunga hapa Simba na kulikuwa hakuna issue yoyote? Yaani amegawa makundi baada ya kufungwa na Azam, alafu baada ya kufungwa na nili na Tabora. Yaani ni vitu ambavyo vya kitoto sana. Yaani mtu mwenye akili timamu huwezi ukaishi na issue hiyo. Kama tulivyoshinda moja na Simba, wangekuja watu wakasema kwamba Gamondi ni kocha mbovu kwa sababu anagawa makundi, ningeelewa. Lakini kwa nini awe kocha mbaya wakati baada ya kufungwa? Unaona ni sababu za kitoto sana hizo, sio sababu za, yani hazina mashiko. Zingekuja wakati tumewafunga Simba, mimi ningeona zina mashiko. Lakini kwa hapa naona kama ni maneno ya fulani ya unajua kuna wakati unaweza ukachonganishwa na kuna wakati unaweza ukajichonganisha. Sasa hiki tunachopitia sasa hivi tunajichonganisha sisi wenyewe.
Kwa nini unasema kauli hiyo?
Nimewasikia baadhi ya mashabiki wakilalamika kwamba mbona fulani hachezi, mbona fulani hachezi. Yule ni kocha, alafu ile ni ajira yake. Miguel Gamondi sio Mtanzania, sio raia wa hapa. Amekuja hapa kwa ajili ya professional yake. Yaani amekuja hapa kwa ajili ya kufundisha mpira tu. Akimaliza kandarasi hapa, sidhani kama anaweza akabaki. Labda kama ataomba uraia atafanyaje. Kwa hiyo anajua nini anafanya. Hao wanaozungumza waulize wamesomea hata preliminary. Yaani wana cheti hata cha ukocha. Kocha huwa anapanga wachezaji kulingana na mazoezi anapowaona. Na yeye sina hakika kama anatamani aone Yanga ikiwa inafungwa, kwa sababu kibarua chake kinaweza ikawa mashakani. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba panapotokea msiba lazima kuwe na sababu ya msiba. Sasa watu wanatafuta kwa nini Yanga haijashinda mechi mbili mfululizo. Wangejua kwamba football huwa ina matokeo ya kikatili, wasingekuwa wanahoji vitu kama hivi. Mimi bado sijaona kama Yanga imepotea.
Anasema mwalimu Miguel Gamondi anatembelea formation ile ile ya mwalimu Nabi. Kwa sasa hivi mbinu zimeisha.
Ni sababu za kitoto kama ninavyokuambia, kwa sababu katika, yani ukiangalia kwa ukanda wa Afrika, umeelewa, hakuna timu ambayo imeingia kwa kishindo katika hatua hizi za Champions League kama Yanga. Yanga ndio imefunga magoli mengi na imeingia kwa kishindo wakati kocha akiwa Miguel Gamondi. Umeelewa? Tumechukua kombe la Toyota, tumechukua ngao, umeelewa? Na tulikuwa tunaongoza ligi baada ya juzi kufungwa, ndio zote zimetoka. Kwa hiyo mimi sioni kama ni sababu. Sababu zingetoka wakati sisi tumeshinda. Alafu mtu akasema jamani tumeshinda lakini huyu Gamondi ana changamoto hizi na hizi hizi. Mimi ningeishi nazo hizo. Siwezi kuishi nazo, naona ni kama ni hasira tu za mashabiki, na ni mashabiki ambao wasiojua nini maana ya football.
Kitu gani kinachotafuna Dar es Salaam Young Africans? Maana mlisema hatutopoteza Yanga hii unaifungaje, lakini mechi mbili mfululizo mmefungwa mbele ya Azam Football Club, mbele ya Tabora United, walimaasali ya mkoani Tabora.
Hakuna kinachotafuna, ni matokeo ambayo hatujayapata, sababu ujue ukishazoea kula nyama alafu siku ukaja ukaletewa matembele, lazima kuna yani utasononeka. Haya ni masononeko ya wanachama na mashabiki wa Yanga. Kwa sababu tayari walishazoea raha. Yaani kila siku timu inashinda, inapata ushindi, inafanyaje? Sasa inapokuja inafungwa mshtuko. Mechi ile na Azam ilikuwa kawaida kwa sababu ukiangalia Azam unaona hii ni timu ambayo kidogo ina ushindani, umeelewa? Lakini sasa Tabora, unaona ukiangalia Tabora unaona kama ni timu ambayo haiwezi kuisumbua Yanga, mwisho wa siku mechi unapoteza. Kwa hiyo hakuna kinachotusumbua. Lakini haya matokeo ya hizi mechi mbili mfululizo za kupoteza yamefanya mashabiki wa Yanga waingiwe na simanzi, kwa sababu huyu anayemfuatia maana ya mtani wake anaongoza ligi. Ndivyo. Kwa mfano kama Simba angekuwa yuko chini labda isingekuwa tatizo, lakini kwa sababu Ni kwamba Simba anaongoza, alafu sisi tumedondosha pointi 6, ndio hiki kinachoendelea. Lakini mwisho wa siku kwamba mi Yanga naikubali na naamini kwamba tutaenda vizuri tu. Hizi kelele zitaisha tu.
Itaisha lini kelele?
Zitaisha. Ujue hizi kelele huwa zinaisha na matokeo. Yaani mechi inayofuata tukishinda, hata kwenye Champions League, maana nadhani mechi inayofuata ni Champions League. Tukishinda hiyo, huwezi tena kusikia mtu akimzungumzia Gamondi. Kwa sasa hivi lazima wazungumze kwa sababu ushazoea kila siku kushinda, alafu unakuja unapoteza michezo miwili mfululizo, na huu mchezo wa pili ukiangalia licha ya kupoteza lakini tumesafa sana. Yaani tumehaso sana, yani tumecheza siwezi kusema chini ya kiwango, lakini hatukucheza vizuri. Kwa hiyo hiko kitu kwa shabiki wa Yanga ambao ushazoea mpira mzuri, magoli na ushindi, kikitokea kitu kama hiko lazima unapata simanzi kidogo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga na waelewa, lakini sasa unapokuwa na hasira usipende kuongea ongea kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukapitiliza.
Inasemekana Mwalimu Miguel Gamondi ana kikosi kipana lakini anashindwa kukitumia.
Sio inasemekana kikosi cha Yanga ni kipana sana. Yaani ukiangalia kikosi cha kwanza ambacho kimeanza na Tabora na wachezaji waliobaki nje, unaamini kwamba ni kikosi kipana, lakini kwenye mechi unaweza ukawa na timu bora, unaweza ukawa umecheza vizuri, lakini matokeo ya mwisho yakawa sio upande wako. Hilo mimi nimelielewa, lakini kusema kwamba tumepoteza kwa sababu Miguel Gamondi ndio tatizo, mimi siwezi kuamini hivyo. Kwa mfano ukiangalia ule mchezo na Tabora, dakika kama ya 5 kama sio ya 6, Msonda amepata nafasi yeye na golikipa. Umeelewa? Akapiga juu. Tumeenda karibia na half time hapa tukapata penalti. Aziz Ki akapiga mpira, golikipa akadaka. Gamondi anahusika vipi hapo? Manake tulikuwa tuna magoli mawili ambayo unasema kusema ya wazi tumeyakosa. Tabora kama Tabora tungewaongoza hata kwa goli moja tu. Manake wangepata pressure na wangerudi nyuma, mwisho wa siku tungefunga goli nyingi, lakini kwa sababu wao wameanza wametangulia na sisi tukatengeneza pressure, mwisho wa siku mechi ikaisha vile. Lakini bado siwezi kusema eti Gamondi anahusika ile mechi siku ipoteza, hapana.
Dennis Nkane ni mmoja wapo mawinga mzuri, lakini anamtumia fullback namba 2. Muda huo mtu kama Kibwana Shomari yupo benchi, ndio watu wanakuwa na doubt zaidi. Kwa nini Kibwana Shomari akae benchi ukamwanzisha bwana mdogo?
Yanga si kwamba huyo Kibwana Shomari tu peke yake ndio yuko nje. Kuna mchezaji mmoja Mzanzibari anatumia mguu wa kushoto midfield, nani sijui jina kidogo limenitoka. Ni mchezaji mzuri sana. Mimi nimemwangalia kwenye mashindano ya Tanzania akicheza timu ya vijana, mchezaji mzuri lakini hachezi. Kocha anapanga mchezaji kulingana na aidha mahitaji, kingine mazoezini, alafu je yuko fiti? Kwa sababu kwa taarifa ambazo nilizokuwa nazo mimi, Kibwana Shomari alikuwa ana majeraha muda mrefu sana. Sasa je amepona? Na kama
Tangu lini hayo? Bwana anaonekana mazoezini.
kuonekana mazoezini kwa taarifa ambazo mimi ninazo sasa, sijui inaweza ikawa sio rasmi, sina hakika, lakini ni taarifa nilizozipata kwa sababu muda mrefu na mimi nishawahi kumuulizia. Nilikuwa nasema kwa nini, hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nauliza kwa nini Kibwana Shomari hachezi, umeelewa? Lakini kuulizia ulizia naambiwa bwana jamaa alikuwa na majeraha, sio anafanyaje? Haya, anaweza akawa na majeraha, lakini anaweza akawa limebaki jina tu. Inaweza ikawa kweli Kibwana Shomari jina limebaki, lakini uwezo umepungua. Kocha ndio anayejua. Sasa
Uwezo umepungua wakati achezeshwa.
Aha, sasa yeye kocha sina, sikiliza. Ili uweze kumpa nafasi mtu kwenye mechi lazima umwangalie kwenye mazoezi. Umeelewa? Sasa kwa nini hao mashabiki wa Yanga ambao sasa hivi wanaona kama wana hoja za msingi, kipindi ambacho sisi tunashinda hizo mechi walikuwa hawana hoja ya kuuliza Kibwana Shomari yuko wapi? Kwa sababu Nkane sio mechi ya kwanza anacheza. Umeelewa? Sasa wakati tunashinda, mbona waulizi? Wangeuliza kipindi hiko mimi ningewaelewa. Wanaweza wakawa kweli wana hoja ya msingi. Lakini kwa nini sasa? Yaani kwa nini baada ya kupoteza? Yaani kwa nini baada ya kupoteza? Ni sasa kama wewe unaishi na mwanamke mke wako ndani, kila siku naamini mtoto ni wa kwako. Siku unakuja kumkorofisha mke wako anakuambia mtoto sio wa kwako, wa jamaa fulani. Umeelewa? Utakaa. Inaweza ikawa kweli, inaweza ikawa hasira. Kwa hiyo inaweza ikawa kweli Gamondi ana changamoto zake. Lakini mimi binafsi mpaka sasa hivi bado sijaziona live kwa sababu mechi naziona, naona timu inavyocheza, timu inavyo struggle. Sijamuona kocha kwamba anachangia tunatengeneza nafasi, hatuzitumii. Sasa unataka Gamondi akaingia ndani akafunge. Tungekuwa tutengeneze nafasi. Yaani kumlaumu kocha ni kwamba timu haitengenezi nafasi. Timu inatengeneza nafasi. Waliokuwa pale mbele wanashindwa kuscore. Hiyo sio tatizo la Gamondi, ni tatizo la wachezaji mmoja mmoja. Labda uniambie benchi la ufundi la Yanga labda lina changamoto kwa sababu katika kuna kocha ambaye anafundisha timu. Kuna wengine kuna psychology, kuna watu wa nini wa nini. Kwa hiyo ndio timu. Lakini ukisema Gamondi moja kwa moja kwenye uwanja, naona Gamondi anafanya vitu vyake, yani majukumu yake anafanya kwa sababu timu inacheza, ina possess mpira, inatengeneza nafasi nyingi. Waliokuwa wanatakiwa wa convert nafasi hawafungi. Sasa Gamondi hapo wewe unamlaumu kwa nini?
Shida ni nini?
Mimi bila
Ana goli hata moja kwenye ligi.
John Baleke unamuona hamwanzishi, Clement Mzize mechi ya juzi amekaa sabu, ameanza na Kennedy Musonda. Shida nini safu ya washambuliaji ya Young Africa na atafuna?
Unapokuwa na Galacticos, yani kwa maana ya wachezaji ambao wana majina wengi na wana uwezo, lazima upate lawama. Yaani pale hata mchukue kocha gani umlete pale atapata lawama, kwa sababu kwenye hiyo timu huwezi ukamweka Aziz Ki, huwezi ukamweka Pacome, huwezi ukamweka Chama, huwezi ukamweka Mzize, ukamweka Dube, wote wakacheza kwenye mechi moja. Maana sasa itakuwa sasa hiyo timu watu hawachezi kwa namba. Kwa hiyo lawama ya kutokupanga fulani hiyo lazima imtafune, kwa sababu wachezaji wengi ambao wanacheza Yanga sasa hivi wana viwango tuseme vinakaribiana au viwango vikubwa. Kwa hiyo yeyote unaweza kusema ngoja nisimwanzishe leo Chama, nimwanzishe Pacome. Pacome akawa hajacheza vizuri mpaka dakika ya 70, akaingia Chama kwenye hizo dakika 20 akafanya vizuri. Kwa sababu kwa nini hujamwanzisha Chama Pacome? Yani ndio hivyo, lazima lawama hizo azipate. Na kocha hata mwenyewe alishawahi kusema mwanzo kabisa sana, kwa kikosi hiki ambacho nilichokuwa nacho, yani siwezi kusema eti niwapangie wachezaji nyinyi mnaowataka. Umeelewa? Matokeo haya ya mechi mbili mfululizo kupoteza ndio yamesababisha mambo yote hayo, lakini kiukweli bado Yanga ni timu imara, bado Yanga ni timu bora.
Anasema Stephane Aziz Ki sio kiwango chake. Msimu uliopita alionyesha kiwango bora sana mpaka akawa MVP na akawa mfungaji bora. Msimu huu Azizi ana kitu gani? Maana penalti amekosa, mashabiki wameanza kumlaumu sana Stefan.
Nilichokiona mimi kwa Aziz Ki ni kweli, ukweli usiopingika kwamba kiwango cha Aziz Ki kimeshuka. Yani hiyo haina kupepesa macho. Lakini pia majukumu ya Aziz Ki nahisi kama yamebadilika, kwa sababu mwanzo alikuwa anatumika kama namba 10 ambaye anatakiwa afunge, kwa sababu mfumo wa Yanga ulikuwa yoyote anafunga. Lakini kwa sasa hivi Aziz Ki anatakiwa atengeneze mashambulizi kwa mshambuliaji ili aweze kufunga. Ndio majukumu ambayo yamebadilika. Umeelewa? Sababu sasa hivi kuna Prince Dube, wakati mwingine anacheza Baleke, wakati mwingine labda anacheza Mzize au anacheza Musonda. Kwa Aziz Ki anatakiwa acheze kama namba 10 yake ile ile ya kutengenezea striker aweze kufunga. Na ndio maana sasa hivi naona hata magoli mguuni kwake yamepungua. Lakini yote kwa yote Aziz Ki kweli kiwango kimeshuka bila kupepesa macho, wala tusiende mbali, wala ni kiwango kimeshuka kiukweli. Na kiwango chake kushuka kinatuathiri kama timu, kwa sababu kuna wakati unamtegemea akupe jambo fulani hakupi. Na ile rotation ya mastriker Yanga, kwa maana leo anapanga huyu anapanga huyu, kwa sababu consistency haipo. Wakati mwingine unaweza kusema ngoja tujaribu, ngoja kocha anasema ngoja labda nimjaribu Dube, anaweza akananili akanipa kitu. Dube akupi. Mechi ijayo anasema ngoja jaribu nimjaribu Baleke. Baleke labda anakupa goli moja, afu kiangalia goli na bado mbona ana struggle. Kwa hiyo bado kocha yuko kwenye wakati mgumu, kwa sababu wale wanaowaamini hawamfanyii ile kazi ipasavyo.
Dube huyo huyo si mlisema ndo atakuwa atachukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele?
Of course unapokuwa na kitu kiko mbali na wewe unatamani pengine kiwe chako na unafikiri kwamba kinaweza kikafanya vizuri kama kilivyokuwepo. Kweli Dube alivyokuwa Azam alikuwa anafanya vizuri, lakini alivyokuja kwetu sisi kiukweli hajaonyesha yale makali yake. Siwezi kusema Dube ni mbaya, lakini sijui naye anapitia changamoto gani, lakini yote kwa yote Dube hajatupa kile ambacho sisi tulikuwa tunategemea kwamba pengine Dube atatupa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo inamtafuna Dube na inaitafuna timu kama timu.
Ona kile safu ya ushambuliaji wa Young Africans ni butu.
Of course yes, sasa hata nisipokiri ndio ukweli wenyewe. Yaani hutakiwi kupepesa macho kwenye vitu ambavyo watu wanaviona. Kwa sababu nikisema sio butu utaniuliza safu ya ushambuliaji na magoli mangapi. Sasa kwa nini niwe muongo wakati watu wananitazama, watu wananiangalia? Tuzungumze ukweli tu ili tuweze kusaidia timu, tuweze kusaidia mpira wetu. Panapokuwa na ukweli unazungumza ukweli kwamba hapa hapa. Kweli safu ya Yanga kwa sasa hivi haina magoli. Yaani haina magoli kwa kifupi, Prince Dube nani ya Baleke ndio ana goli moja tu, lakini na Mzize nadhani. Lakini Dube na mwenzake Baleke mpaka sasa yani Dube na Musonda nadhani ana magoli kama sijakosea. Kwa hiyo kweli safu haifanyi vizuri ya ushambuliaji ya Yanga.
Kwa hiyo unataka kusema dirisha dogo Yanga ingie sokoni?
Unaweza ukaingia sokoni, kwani hao wengine nao sisi tumeingia sokoni. Unaweza ukaingia sokoni ukapata kama ambacho umekipata, kwa sababu sisi tulishai kusajili wakina Kambole, wakina Yakuba Soni, wakina nani Gwede, lakini hajatupa chochote. Shida sio kusajili, shida hao uliokuwa nao unatakiwa uwatengeneze mazingira rafiki ya kufanya wafunge, sababu Dube si striker mbaya, Baleke sio striker mbaya, umeelewa? Musonda sio mchezaji mbaya, lakini inaweza kuwa labda kuna jambo linawapitia wale watu. Kwa hiyo unatakiwa ukae nao uwatengeneze hata kisaikolojia, mazoezi yawe mengi, nadhani watakaa vizuri. Sio kukimbilia kwenye dirisha ya usajili tu. Inaweza ukachukua mchezaji mzuri kutoka sehemu fulani akaja kwako asionyeshe kitu.